Lakini mtu mwingine hata kama ukimpa hiyo dawa hawezi kuitengeneza, hata kama atatengeneza lazima ile radi ya mzuru mpaka uwe wa kwenye eneo hilo la mvua wanaita. Yani ni mtu ambaye ametoka kwenye ufalme ndio ana uwezo wa kutengeneza hayo madawa. Lakini kama ukutoka kwenye ufalme ukipewa ile dawa kuitengeneza hawezi kukubali ile radi. Lazima kuzuru.
Ushe kutokea mtu ukamtumia radi ya namna hiyo?
Hapana, huwa na sipendi sana kuua watu.
Hiyo lazima iue.
Lazima iue.
Ushe kutokea matukio mtu akatumiwa radi na akafariki, tofauti na ulioelezea yule bibi?
Wengi sana.
Unayakumbuka matukio?
Kuna binti fulani aliolewa sehemu moja wanaita Masawe. Masawe ni eneo moja la Misungwi, ukitoka pale kituo cha polisi kuna kijiji kinafuata anaita Masawe pale. Yule binti alikuwa na ametokea sehemu moja za Bariadi. Alikuja akachumbiwa kule Bariadi akawa ameolewa sehemu moja hiyo ya Masawe. Baada ya kuolewa yule binti, kumbe yule kijana aliyekuwa amemuoa alikuwa amemwahidi binti mwingine. Unaona sasa kwamba yule binti atamuoa. Baadaye akawa amechumbia kule akamwacha yule binti. Baada ya kuleta yule binti pale ukweni, yule binti siku moja akawa amechukua ndoo ameenda kwenye kisima. Baada ya kwenda kwenye kisima kwenda kuchota maji, wakakutana na yule binti kule njia kwenye kisima. Ikabidi watukanane matusi sana. Unaona, ikabidi sasa kwa sababu yeye alikuwa ni mwenyeji na rafiki zake, ikabidi waanze kumtusi yule binti. Baada ya kumtukana yule binti naye akawajibu. Baada ya kuwajibu vibaya, kumbe yule binti akawa amechukia. Baada ya kuchukia akaenda kumwambia baba yake mzazi kwamba yule binti alivyomfanyia.
Ubariadi.
Yule babake mzazi, yule binti wa pale pale sasa Masawe, akaenda kumwambia baba yake. Baada ya kumwambia babake, babake akawa amechukia kudhalilishwa binti yake. Yule babu alichokifanya sasa, yule binti alipofika nyumbani akaweka yale maji, unaona, akawa amechukua mahindi kwenda kusaga pale center Misungwi sasa. Wakati anatoka pale kwenda kusaga ule unga, amebeba unga wake kichwani. Anakuja sasa. Mvua ikaanza kunyesha kidogo kidogo. Dalili za mvua zikawa zinaonekana tu na matone kidogo ya mvua yananyesha. Akatokea ile sehemu moja soko la Misungwi ambayo ni soko la zamani. Anakuja sasa maeneo fulani ya polisi. Akavuka pale kituo cha polisi, akaja mpaka pale mahakamani akavuka. Kuna sehemu moja kuna store ya pambo. Ukishatoka kwenye ile store unaelekea kuna mto. Ukivuka ule mto ndio unaingia Masawe yenyewe sasa. Alivyofika tu kwenye ile store pale pale radi ikapiga. Ilivyopiga, kwa sababu alikuwa ametangulizana na watu wengine, wengine walikuwa nyuma. Ilivyopiga ile radi, ile hali zikawa imegeuka nyekundu. Sasa watu hawaoni. Watu wanakuja kutamaki, wanamuona binti kadondoka na ule unga umeanguka pembeni kama vile kule. Baada ya kusogea sasa, wale wanakijiji walikuwa wametangulizana nao, wale akina mama wakaona ule unga, ule mfuko umechadika, ule unga wote umekuwa majivu. Ndipo kwa sababu sehemu ya Bulima radi huwa ni kitu cha kawaida na watu wanajua matukio zinafanyaje, na hata kama mtu amepigwa radi mtu anajua tu kwamba huyu kapigwa radi. Walivyouona tu ule unga, wale akina mama wakajua kwamba huyu binti kapigwa na radi. Ile radi iliyopiga ndio ilikuwa inamaliza ile binti. Basi ikabidi sasa waje mpaka kwenye pale kijijini wakatoa taarifa. Ikabidi sasa baba mkwe wake sasa na mume wake na majirani wengine ikabidi kunyanyuka kwenda kuangalia tukio, akamkuta ile mwinga amekufa. Unaona, na ule unga uko pale, ule unga umetengenezwa majivu kabisa, utafikiri majivu ya moto, wakati ni unga wa mahindi. Yule binti kashakufa.
Kuna tukio lingine
Tukio lingine sasa, baada ya yule sasa yule jamaa yule mwinga wake kupigwa na radi, unaona sasa yule mzee naye
akukubali.
hakukubali kabisa kwamba mwinga wake yeye ametoa ng'ombe zake alafu mwinga wake hajamaliza hata mwezi afe kwa sababu ya radi. Yule mzee ikabidi afuatilie chanzo ni nini, si ndio? Akaambiwa kwamba walikosana na yule binti ambaye anataka kumuoa mtoto wako. Akasema yule mzee sawa. Baadaye yule mzee akawa amevuka ameenda sehemu moja za Bulimankiro. Akawa amemaliza kama wiki hizi wiki mbili.
Mbili.
Kilichotokea sasa, alivyomaliza kule kama wiki mbili, ile siku wakati anarudi amerudi kama vile leo, zikapita siku mbili. Yule mzee baba yake sasa na yule binti
Ambaye alituma radi
ambaye baba yake na yule binti ambaye aliyetuma radi, na yeye akapigwa radi tena.
akapigwa.
Akapigwa radi, alikuwa anakamua. Unaona, naye akawa amefia pale pale kwake. Ndio kilichotokea.
Nyie Wasukuma ni hatari.
Hivyo ni vitu vya kawaida tu Sukumani.
Matukio ya namna hiyo yameisha au bado yapo mpaka sasa hivi?
Matukio namna hiyo mpaka sasa hivi yapo. Sehemu za Bulima yapo. Tayari matukio ya kawaida tu. Ndio maana unakuta maeneo ya kule watu wanalima, anaweka vitu vyake kama vile pale, hakuna mtu akukamata. Hata shilingi 200 inaweza kuondoa.
200.
Kwa sababu kuna msemo mmoja wanasema kwamba babu Bulima Sisi watu wa Bulima wote tuna msemo huu, sema mmoja, fanyii biha kula ngongo gwayo. Hata kama ni mtoto wako amekwenda kwa mtu akachukua kitu akapigwa radi, ni kitu cha kawaida na wala hamna kuchukia. Unaona ni kawaida tu kwamba kafa kwa sababu kajitakia mwenyewe na huwezi kulipiza kisasi.
Visasi lakini waga vipo sana.
Visasi vipo kwa watu wenye makosa, ndio inalofanyika kwamba lazima uangalie kwamba huyu kweli kafanya na lazima kisasi kifanyike. Lakini mfano kama vile radi huwezi kuituma kwa mtu ambaye hajakosea.
Yenyewe inakataa.
Ukiituma kwa mtu ambaye hajakosea lazima irudi. Lazima irudi. Inakwambia sio yeye.
Ina maana sasa hivi akija mtu hapa kakufuata wewe, bwana mimi nimezulumiwa, fulani kanifanya hiki, nataka nimtumie radi aje kwako, hiyo unamfanyia?
Kuna mawili. Lazima uwe na uhakika kwamba kweli kadhulumiwa na hiyo mali aliyodhulumiwa ilikuwa ni ya kwake. Lakini endapo ile mali aliyodhulumiwa ilikuwa sio ya kwake, asifanye hivyo. Lakini kama ni ya kwake na kadhulumiwa kwa makusudi, lazima ile radi inafanya kazi.
Akija kwako huduma anaipata.
Lazima ipate. Kuna njia nyingi tu za kumsaidia hata pasipo radi. Ikimtaka yule bwana kurudisha, anarudisha tu.
Kuna namna unafanya?
Unaweza kumuita tu yule bwana ukamwambia bwana, hebu mpe huyo hela yake.
Unamuitaje?
Yaani kumuita kuna njia nyingi. Mimi hata kama huko Musoma, huko Kenya, huko hata Amerika, nikikutaka baba. Yaani siku nitakazozitaka tu kwamba bana huyu namtaka baada ya wiki moja au siku 7, lazima ufike. Wewe una pesa utakopa hata benki. Ndio uwezo ambao ninao.
Lazima mtu aje.
Lazima aje. Nikimuita lazima aje. Kitakachofanyika ni kupata jina lake na la baba yake tu. Biashara imekwisha. Lazima aje.
Kuna vitu vingine ambao
Na kama kweli kafanya kitendo hicho, nikishatamka mara mbili mara tatu lazima aje. Lakini isipotokea, labda sio yeye, itabidi sasa tutafute ni nani. Kuna dawa zingine ambazo tunazitengeneza, unawasha, unashindwa kutamka jina. Sasa unatamka tu aliyefanya hivi nataka aje. Lazima anakuja muhusika. Tena unaweza kushangaa mtu unajua kuna watu wanahisi watu. Anaweza kusema kwamba bana, huyu alinifanyia hivi ni fulani au kaniloga fulani. Kumbe fulani hajamloga. Kumbe aliyemloga ndio ambaye hamuhisi kabisa. Lakini sasa ndio maana huwa tunafanya vitu vya uhakika. Inabidi sasa tumtafute muhusika ni nani. Sisi tutakachokifanya tukishafika pale, naambia sasa anayefanya matukio kwenye huu mji, hebu tunamuomba leo aje, halafu na mwenye mji sasa aje amuone kwamba ni nani. Atakuja mwenyewe, atakishafika sasa ndio atakuuliza. Wewe si ndio ulikuwa unasema jirani yako yule pale? Mbona kaja mwingine huyu? Sasa unasemaje? Anayefanyaga hivyo ni huyu. Kwani sisi tunamjua? Sasa amekuja mwenyewe. Tutamuuliza sasa natakaje? Unaona? Akitaka kumuondoa zile dawa ambazo ulizomuitia kuja, unamwambia yeye mwenyewe sasa mimi siwezi nikaondoa mtu, wewe vuruga tu hizo dawa. Si unataka afe? Akishavuruga zile dawa anadondoka hapo hapo.
Anakufa.
Biashara inakwisha.
Ni hatari.
Lakini unaweza kushangaa na akaja mama yake. Sura muuliza mama yako mzazi huyu sasa. Tufanyaje? Mama yangu mzazi tena haiwezekani. Takachokifanya ni kumwambia tu ile mama, vipi mama, mbona umekuja tena mpaka huku? Yule mama sasa ndio akili zile fahamu zinakuja sasa. Unajua bana mimi nilikuwa nimepotea sijui imekuwaje. Namwambia mama rudi nyumbani. Yule mama namrudishia akili zake anarudi nyumbani. Inakuwa umemaliza hivyo hivyo. Na yule sasa anakuwa anajua kwamba tatizo liko wapi.
Anakuwa amejua.
Kwa sababu kuna watu wengine unamkuta labda anaishi kwenye mji wake, lakini anavyonunua hata vyakula ndani. Unaona akiviweka tu, akichota mara mbili vyakula vimekwisha. Kumbe kuna watu wanaokuja pale nyumbani kwake, anapopika kile chakula wanakuja kula. Unajua uchawi unaweza kumkuta mchawi yuko mnaishi naye senta moja. Ana watu ambao ni zaidi ya 10 au 20 wanafanya kazi kwake. Lakini hana uwezo wa kuwalisha. Wale watu inapofika usiku anaanza kuwasambaza kwenye miji ya watu kwa ajili ya kula. Ndio maana shangaa mtu nakuta amepika ugali mkubwa. Watu mko watatu. Mkimega tonge mbili tatu, mnashangaa tu ugali umepotea kwenye sufuria. Na mshibu mnajiuliza huu ugali wote tumeumaliza umekwenda wapi? Kumbe nyinyi mlivyokaa pale sio watatu, mko sita.
Kumbe matukio yapo hayo.
Matukio yapo mpaka sasa hivi. Watu wengi sana wanalalamika hilo.
Hao watu ndo wanakuwa misukule au?
Huo ni misukule. Kwa sababu watu wanapokuwa wamekufa kwenye mazingira ya kutatanisha tunaita kichawi, wanaishi kwenye miji ya watu ambao wanakuwa ni watu hai. Yaani wanahamisha kwenye dunia hii, kwenye upeo tu wa watu, kwenye macho ya watu. Watu hawaoni lakini wapo. Mnafumbwa tu yale macho, mnakuwa kama vile Mnajua kwamba huyu mtu alishakufa. Kumbe mlishazika mgomba wa ndizi. Yule yupo. Na jinsi watu wanavyofanya, akiamua kumuua mtu, maana yake analeta mgomba wa ndizi unaweza kuwekwa ndani. Unaona? Yule mtu wanamchukua kwenye kitanda, wanamweka kwenye mlango pale kwenye kona. Wakishamweka kwenye mlango, ule mgomba unageuzwa sasa. Unatengenezwa binadamu na ile sura unapewa ile ile. Yule jamaa alafu anapachikwa nyuma ya mlango hapa. Alafu pale panawekwa dawa inafumbwa giza. Maana yake ukifungua ule mlango unaona hakuna kitu. Kumbe yule yuko pale. Sasa jinsi kwa sababu nyie mtajua kwamba fulani kafa, itabidi sasa mtengeneze mambo yote ya mazishi, kila kitu mmalize. Mnapotoa ile maiti kupeleka malaloni, unaona sasa kwamba nyinyi mnatoka sasa kwamba mnakwenda malaloni, mnaondoka, wao sasa wanakuja wanamchukua yule mtu pale kwenye ule mlango, wanaondoka naye, ndio mnawapa nafasi ya kupeleka. Lakini kabla ya kujichukua ile maiti ile ambayo mnaiona nyinyi maiti ndani kwenda kuipeleka malaloni, hawezi kumchukua, anakuwa mle mle ndani. Unaona sasa?
Mpaka muda gani?
Yaani mpaka mtakapotoa ile maiti, kama mtaiacha ile maiti siku tatu, na atabaki mle mle siku tatu. Kila mnachokifanya yeye anawaona, lakini hana uwezo wa kuzungumza wala kuwasemesha. Na inafika sehemu unapita unamgusa pale, lakini ile sauti ya kwake haiwezi kutoka. Na kwanza yeye anawashangaa. Unaona? Nyewe mnaona anashangaa kwamba mnavyohangaika na ile mgomba la ndizi. Unaona? Kulihangaikia mara mlivike sanda, mliage, yeye anawatazama tu. Ile mnaondoka na yeye wanamhamisha sasa. Ndio wanasubiri mnapotoa ile maiti mle ndani ambayo nyewe mnaita kwa mtazamo wa binadamu mnaona maiti. Kumbe mmebeba mgomba wa ndizi mnaupeleka kwenda kuuaga. Unaona? Alafu marehemu yeye mwenyewe kawaangalia tu kwenye kona ya mlango. Baadaye sasa mnapoanza kuaga, marehemu yuko pale amesimama. Unakuta pale labda kuna mabibi wawili ambao wamemshika mkono, mwingine akashika huko, mwingine akashika huko. Akitaka kutoka wanamzuia. Unaona sasa? Ile mkishamaliza sasa, kwa sababu wanatangulia wanawake malaloni, wanabaki wanaume. Wanaume sasa, jamani, tubebe maiti, mnabeba lile jeneza, mnaondoka. Ile mnaanza kwenda na wao sasa wanafungua ule mlango, wanaondoka na mtu wao. Unaona? Wanampeleka kwenye mji mwingine kwa wenzake sasa waliowaua, waliowahamisha kwenye ile dunia, kwa sababu huwa unashangaa watu wanavyosema kwamba eti wanakufa. Wale huwa hawafi, wanakuwa wamehamishwa. Kwa mila na desturi nasema kwamba sisi watu wa madawa tunasema kwamba wanahamishwa tu. Anahamishwa huku, anapelekwa sehemu nyingine ambayo anatumikishwa kazi tofauti tofauti. Lakini sasa unakuta wale watu, kwa sababu wale mabibi zee wanakuwa na uwezo wa kulima, wanawasaidia kulima, wanakuwa na uwezo wa kuwalisha. Unaweza kukuta mtu mmoja anaishi labda na watu 20. Lakini unamkuta ni bibi peke yake, hana mwingine, labda ana kajukuu kamoja. Unashangaa yule bibi ndio wanaomsaidia kulima, wanamsaidia kufuata vitu vingine. Inapofika usiku sasa, yule bibi hana uwezo wa kuwapikia wale, kuwalisha wote 20. Unaona? Inabidi sasa wawasambaze kwenye miji ya watu kwa ajili ya kula asubuhi na jioni. Ndio maana watu wengi wanapokuwa wanatumia vyakula, unakuta amenunua debe zima la mahindi amelisaga, anashangaa wiki hata wiki haiishi na huko watatu unga umeshakwisha. Unaona? Kumbe wao wanakuja kula pale.
Sasa umenieleza vitu vingi sana kuhusiana na hivi vitu misukule. Umenielezea taratibu zote, step zote kwamba kinaanza hiki, kinakuja hiki, kinakuja hiki, kinakuja hiki. Wewe ina maana wewe unaweza ukamtoa mtu msukule kwa namna ulivyonieleza?
Mimi siwezi nikamtoa mtu msukule. Kumtoa ninaweza, lakini siwezi.
Majibu yako ni tata kidogo.
Siwezi kwa sababu ya kitu kimoja. Dawa ambazo mimi nimepitia zina mwiko.
Zina mwiko.
Zina mwiko.
Mwiko wake ni upi?
Mwiko wake siwezi nikafanya mtu msukule. Ndio zinasema hivyo.
Lakini una dawa ya mtu aliyekuwa msukule ukamrudisha katika hali ya kawaida. Kwanza hilo inawezekana?
Kumkamata naweza nikamkamata. Kama akipatikana kwamba yuko maeneo fulani, ninamkamata kawaida tu. Kwa sababu nikisema kwa mtu wa kawaida tu, hata ikitokea kwamba itokee umeona ule msukule, yule mtu kaenda kumkamata, huwezi kumshika. Kwa sababu lazima unavyomkamata hivyo unakamata hewa. Yaani unaona kiwiliwili cha mtu kwamba huyu ni binadamu. Lakini ukimshika, maana yake unakuta umejishika mwenyewe. Yule anakuwa anayeyuka. Unaona sasa? Pale kumshika inabidi wako ukampeleka kwa dawa.
Namaanisha hivi, kuna dawa ambazo unaweza ukamtoa msukule yule pale, kwa mfano, ukamleta hapa, mimi nikamuona na watu wakamuona.
Sawa.
Hiyo inawezekana?
Maeneo ambapo mimi naweza nikasema kwamba kuna msukule, kumtoa namtoa. Na haiwezi kushindikana.
Unamtoa kabisa na watu wanamuona.
Namtoa kabisa. Na watu wanamshuhudia.
Kuna uwezekano wa kumtibu akarudi katika hali ya kawaida?
Ipo. Huwa tunaangalia tu kwamba ni uchawi gani uliotumika pale. Kwa sababu ni uchawi tofauti tofauti. Kuna mtu kumgeuza kabisa kuwa msukule, unaona, ukamwacha kwa hali yake ya kawaida. Au kuna mtu kumgeuza kumweka kwenye msukule, Huwa kuna kitu kimoja ambacho kinafanyika, wanawakataga, unakatwa ule ulimi. Unaona? Hata kama utamrudisha anakuwa ni mtu ambaye hawezi kuongea. Maana yake wanafanya hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Hawezi kuongea, maana yake atakaposema ukimtengeneza ukarudi ule ufahamu, maana yake atatoboa zile siri. Unaona? Kwamba bana mimi nilikuwa na kina fulani, tulikuwa tunafanya hivi, tunafanya hivi, wanakuwa wamejulikana. Ndio maana wanachokifanya wanakata ule ulimi. Hata kama utatengeneza utarudi kwenye ufahamu wako, usiongee chochote, uwe bubu. Ndio wanachokifanya.
Kwa hiyo inawezekana akarudi, lakini hawezi kuwa katika namna hiyo.
Hauwezi kuongea kwa sababu ulimi tayari unakuwa umeshakatwa.
Ni muda gani ambao mtu unaweza ukamrudisha? Mwaka mmoja, miwili, miezi ngapi ngapi?
Kumrudisha kwa mtu huwa hapajulikani kwamba ni siku ngapi. Huwa ni kufuatana jinsi kwamba yuko kwenye maeneo gani. Kwa sababu wanaweza kamuua mtu leo hapa, baada ya kumhamisha kwenye dunia ya kawaida wanamweka kwenye dunia ya uchawi, ukashangaa siku hiyo hiyo au kesho yake wakamhamisha. Anaweza akatolewa hapa akapelekwa hata wilaya ya tatu, au akatolewa hapa akapelekwa Musoma, au akakaa hapa hapa ndani ya wiki hata tatu au miezi mitatu akiwa hapa hapa anafanya kazi za hapa. Wao wanaangalia kufuatana kwamba wale watu waliotendewa hivyo wana ujanja gani, wameshtuka au hawajashtuka. Maana yake shtukisha mapema, yule naye unamhamisha. Ndio wanachokifanya. Hii sio rahisi kumpata.
Kwa mfano mtu anaweza akaja hapa kwa mfano akakwambia hivi, bana, mimi labda pengine ndugu yangu, pengine mama yangu, kaka, dada alifariki, lakini mazingira yake naona kama sio ya kawaida. Mtu kama huyo unaweza ukaenda kwake akikuhitaji ukaangalia hicho alichokisema ni kweli, kwamba ni kweli mtu wake kafariki sio katika hali ya kawaida, na ukagundua ni kweli yuko wapi, yani yuko hapa au yuko sehemu nyingine. Hilo linawezekana?
Hilo linawezekana. Kumtafuta kwa mtu inawezekana. Na kuangalia kwamba amefariki kwenye mazingira gani inawezekana. Kwa sababu tunachoangalia sisi watu tunaangalia kaburi. Unatazama ile kaburi unajua kwamba hii alizikwa binadamu au hii hakuzikwa mtu. Kaburi ambayo ni kweli mtu amekufa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kazikwa inaonekana. Hata kama itakuwa ina miezi mitatu au siku 7 au mwezi mmoja, ukishaitazama tu unajua kwamba huyu kweli aliyezikwa hapa ni binadamu. Lakini kama hakuzikwa mtu, kimezikwa kitu kingine, kaburi ile inaonesha yenyewe kwamba kilichozikwa hapa sio mtu.
Kutumia dawa zenu.
Kutumia dawa. Lazima ukishaigusa ile kaburi lazima ipasuke na inatitia.
Inapasuka.
Inatitia ule udongo unapelea. Ule udongo ambao unakuwa umechimbwa kwenye ile kaburi na ukarudishwa pale, lazima upelee ule udongo. Maana hauwezi kuijaza ile kaburi wakati wa kufukia. Lakini mtu ambaye amekufa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kwenye ile kaburi, ule udongo unaporudishwa pale kwenye ile kaburi, lazima ujaze ile kaburi na ubaki pembeni. Ndio ambacho kinafanyika. Kwa sababu ile sehemu ambapo kama kuna jeneza limewekwa, lazima ule inachukua sehemu ya ule udongo. Ndio maana sababisha ule udongo uliochukuliwa na ile eneo la jeneza ubaki nje, hauwezi kutosha pale.
Okay.
Ndio kinachotokea.
Katika jaribio lile la kwanza la ule mzee, sijui unitajia jina pale, ambako alikupitisha kuna majaribio matatu.
Sawa, Mzee Ngarura.
Huyo jaribio la kwanza uliniambia pale kuna watu walikuwa wana manywele marefu hawaeleweki, wakaja wakatema mate sijui kwenye uji, nao wakatakiwa unywe uji ambao na wewe ulikunywa pia. Wale walikuwa ni kina nani?
Wale walikuwa ni misukule. Yaani kwa Kisukuma tunaita mitunga.
Yaliwatoa wapi yeye?
Kwenye ufalme ilikuwa ni kawaida kukaa na yale mitu, yale misukule wale.
Kwa misukule.
Kwa sababu kuna misukule ambao walikuwa lazima ukae nayo kwenye mila na desturi za kifalme. Unaona? Kwa ajili ya shughuli zako tofauti tofauti. Ambao unaweza kuwatuma kwenda sehemu wakapeleka madhara, ambao wale mitunga ni watu ambao hawaonekani kwa kutazama kwa macho. Ambao anaweza kuwatuma sehemu fulani kwenda kutengeneza tukio. Unaona, kama vile wafalme zamani walivyokuwa wanafanya kwamba anamwambia mfalme mwenzao kwamba eneo lako watu wataugua upele. Na kweli ile eneo wanaugua upele, lakini walikuwa wanatumia hii misukule. Inapewa dawa, inatumwa, kwa sababu zile falme zilikuwa zinajulikana kwamba ufalme wa fulani una visima vingapi vya maji. Vile watu ambao wanachota vile visima. Inatumwa ile misukule kwa nguvu za madawa ambayo yule mfalme wa kule hawezi kuiona. Inapeleka dawa, inamwaga kwenye yale maji. Unaona? Baada ya kuyachota yale maji, kesho yake wananchi wote wanapata upele. Ndio ilikuwa ni kazi ya ile misukule.
Okay.
Sehemu zingine ambazo tu nilikuwa napenda kuwasaidia kuhusu tiba. Tiba asili ni jadi yetu. Sema kwamba ni jadi toka ningali kwenye tumbo la mama yangu. Kuna watu wengine unamkuta kwamba amefanya biashara miaka mingi sana, lakini bila mafanikio yoyote. Wateja ni wale wale, Hakuna kinachobadilika kwenye biashara yake. Yaani anahangaika tu, ameendesha biashara hii, ameendesha biashara hii, lakini bila mafanikio yoyote. Naweza tukabadilisha maisha yake kwa muda mchache tu. Unabadilisha biashara yake inakuwa ni safi. Kuna wengine unakuta wanawake, labda mfano kama vile wanawake. Unamkuta mwanamke mwingine labda kila anapopata mwanaume ndoa yake haidumu. Anaamua tu, labda unakuta mwingine anatoka nyumbani kwake, amevaa vizuri ile binti, anatoka kwenda kutembea. Hakuna mtu anayemsemesha. Hakuna mtu aliyemuoa, maisha yake yamekuwa ni ya shida. Unajua kitu ambacho kinachosababisha, kuna watu ambao wanachezea nyota za watu. Unakuta jirani yako anachukua nyota ya binti mwingine, anampa binti yake. Unaona, baada ya kumpa ile nyota binti yake, binti yake anafanikiwa. Na yule binti aliyechukuliwa ile nyota anabaki kwenye maisha magumu sana. Kuna watu ambao wanatembelea nyota za watu. Unaona, ambaye tunaweza tukamrudishia ile nyota yake na yule binti akawa safi, akapendwa tena vizuri tu. Unakuta binti mwingine labda akapigwa mimba, aliyempiga mimba hamjali. Unaona? Yaani ni mtu anayeonekana kama mwenye mikosi. Unaona? Unakuta mwingine labda michango inamsumbua, amehangaika muda mrefu. Hayo matatizo yote tunatibu. Unaona? Kuna tiba zingine unamkuta mtu mwingine labda mkuta ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kila anapokwenda kwenye biashara zake hafanikiwi chochote. Unakuta amekula losi. Unaona? Lakini kuna dawa ambazo tunazitumia, tunaweza tukampa akaenda kwenye biashara, na kifika tu kwenye biashara watu wanajaa kama vile unavyoona nzi. Biashara yote inanunuliwa, anamaliza, anarudia. Unaona? Wengine kama vile wenye maduka hawa ambao wanafanya biashara labda ana wateja wachache sana. Tunaweza tukamtengenezea dawa kwenye duka lake. Baada ya kumtengenezea ile dawa, mteja yoyote yule akishafika lile eneo, akageuka tu kutazama lile duka, lazima ageuke kwenda kununua.
Lazima aende.
Aende kununua kwenye ile duka. Yoyote yule atakayepita yale maeneo kama ana shida na kitu cha dukani, akatazama pale kwenye ile duka, lazima ageuke kwenda kununua. Ambao unakuta kwamba anafanya biashara kwa mzunguko kwa kila siku. Uwezo huo ninao tena mkubwa tu.
Kwa wakija kwako na kila kitu unapata.
Yaani watakuwa na biashara zao zinakwenda safi, tena kwa haraka, wateja kibao.
Wanakupata kwa namba gani?
Wananipata kwa namba ambayo ni Voda 07 69 20 84 23.